Mstari wa 4. Hayo ndiyo tuliyozungumza jana kwenye mafundisho. Biblia inasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Kila mtu na aipime kazi yake. Hapa katika kupima au kutathmini, tunatathmini vyote. Tunatathmini maisha ya kiroho na tunatathmini maisha ya kawaida ya kimwili. Tumefanikiwa kiasi gani? Tunatembeaje? Tumekosea wapi ili tujikosoe? Amen. Na kwa shuhuda tulizozipata tunapaswa kusonga mbele, tunapaswa kujikosoa, tunapaswa kusimama imara, lisiwepo jambo la kutuyumbisha, maana tumetiwa moyo kwa shuhuda ambazo watu wa Mungu wameeleza. Amen. Pengine umekwama katika maeneo fulani, lakini kwa shuhuda zilizotolewa unagundua kwamba kwa nini nikwame mimi? Unaona kuna sababu ya kuendelea. Sasa kwa jana tukawa tumezungumza kwamba wakati mwingine ili tuweze kutathmini vizuri, mambo mawili ni ya muhimu sana ya kumuongoza mtu kujitathmini. Jambo la kwanza, upashi kujipendelea. Ili ufanye tathmini ya kweli, lazima usijipendelee. Ondoa kujipendelea, jitathmini na ujipime kupitia neno la Bwana. Acha neno la Bwana likuchonge, acha neno la Bwana likuambie ukweli. Maana ukimuuliza mke wako anaweza kalembalemba, ukimuuliza mume wako anaweza akaeleza kwa kulemba ili kwamba asikukwaze. Ukimuuliza mchumba wako atalemba, lakini ukiliuliza neno la Bwana linapasua bila hata ganzi. Haleluya! Kwa hiyo jipime kwenye neno, wala usijipendelee, na likikupiga una sababu ya kurekebisha, wala usianze kusema unajua, unajua. Na wakati mwingine hata jipime kwenye neno. Mtumishi wa Bwana anaposimama hakujui ulilala kivyako. Anapoleta neno la Bwana usianze kusema mbona anaeleza wamemwambia. Roho wa Bwana anakujua, anataka akupasue bila ganzi. Amina. Operation nayo ni nzuri. Ndugu amesema walifanyia operation. Kama isingekuwa operation asingekuwepo. Kwa hiyo kubali operation ya kiroho ikusaidie, ina malengo ya kufanya wewe uendelee kuishi. Amen. Jambo la pili ambalo linaweza likakusaidia katika kujipima au kuweka tathmini, jilinganishe, jipime, jipambanishe na mtu. Usikubali kuishi kivyako tu peke yako. Jipambanishe na watu waliofanikiwa, jipambanishe na watu walioinuliwa kihuduma. Unagundua hivi, kwa nini yeye amepanda juu, mimi nimekosea wapi? Mbona sipandi juu? Kitu gani nimekosea? Ili uweze kujirekebisha. Nikazungumza kwamba ni vizuri kujipambanisha, na hapo nikamaanisha kwamba lazima ujipime, ujilinganishe, lakini usiwe mtu wa kukopi na kupesti. Wale wanaocheza na kompyuta wanajua kukopi na kupesti. Kwa nini? Kwa sababu nikatoa mfano, yuko ndugu mmoja ambaye ameimba Les Wanyika, tulikuwepo wote kwenye mkutano. Mziki wote wa ndugu, yeye akabadilisha maneno tu.
Ni sawa aliimba na tunabarikiwa, lakini kuna viwango vinashuka. Kwa nini uchukue mziki mzima mzima wa mtu? Wewe huna kitu cha kuweka, huna maono. Nikauliza kama nikichukua somo la mtu vile alivyolifundisha nikaiga na sauti, mtabarikiwa? Nasema hawa mchungaji kaishiwa. Lazima mimi nibaki kama mimi na yeye abaki kama yeye. Siwezi kuchukua vyote vya mtu. Amen. Amina. Ndio maana mwangalie jirani yako, mwangalie tu usoni, mshike mkono, mwambie sisi wote ni watu ila hatufanani. Haleluya. Sasa naomba nizungumze kwa ufupi sana somo hili la tathmini. Ili tuweze kufanikiwa na kwenda vizuri, wapendwa, lazima tuwe na tathmini. Na kwenye Biblia kuna watu ambao wamefanya tathmini, na walipofanya tathmini wakajikuta wamefanikiwa, wametoka. Unapofanya tathmini lazima uwe na hatua ya pili. Ukikosa tathmini huwezi kuwa na hatua ya pili, maana huna mahali pa kujilinganisha, huna mahali ambapo unajipambanisha. Jana nimezungumza, kuna mtu anaenda na babaika, wakati mwingine anafika mahali, ukienda kama mijini, kuna mahali kuna watu ambao kidogo wamefanikiwa, na mtu anapofanikiwa usianze kubabaika kwa sababu ya kufanikiwa kwake. Nikasema hivi, kuna mtu amejenga nyumba kuanzia barabara hii mpaka barabara ya pili, halafu sio kwamba ni nyumba ya kawaida, kuna nyumba kama 10 zimepanda juu. Mtu mwingine anaenda na anaangalia, anauliza, anaambiwa hii ni nyumba ya mtu mmoja. Anajiuliza yeye hana hata kibanda. Anasema hivi, kumbe hela zote walishazimaliza, mimi hapa sina chochote tena. Yaani nasema hii yote mpaka kule jengo la mtu mmoja. Basi mimi sitaweza, mimi kalala. Yaani ameyeyuka huyu mtu. Naomba nikutie moyo ndugu yangu ya kwamba kila wakati huwa kuna mtu. Wakati wa huyo mtu alifanikiwa akajenga, wakati ulipopita akatokea mtu mwingine, huyo akadondoka. Na kila wakati huwa kuna jina la mtu linachomoza. Kuna watu walikuwa na majina hapa Kasulu yalishadondoka, watu wengine yanachomoka. Kwa hiyo hata na wewe usije ukaona mtu kafanikiwa kwa namna fulani ukasema basi huyu alishaenda matawi ya juu, huko hatuwezi kufika. Na kuna misemo ambayo wamekuwa wanasema siku za nyuma kwamba aliye juu mngoje chini. Sisi tulishageuka huko, tulishatoka. Aliye juu tunamfuata huko huko, maana ukimngoja chini akichelewa kuja utachanganyikiwa. Kwa hiyo akipanda na wewe unapanda. Haleluya! Acha kukata tamaa kwamba hao walishaenda hatuwafikii. Acha ushamba. Ukimwona mtu amepanda, hebu na wewe panda. Halafu unauliza, mpendwa, hivi ulifikaje huku? Haleluya, haleluya. Wapo watu ambao wamefanya tathmini, na kila aliyefanya tathmini alifanikiwa. Mtu wa kwanza ni Hezekia. Hezekia katika sura ile ya 38 ya Isaya, Isaya 38, Hezekia akafanya tathmini.
Unaonaje? Ni jambo kubwa sana kama mtu anatokea anaitwa nabii, mtu wa Mungu, anasema nimeoneshwa na Mungu, wala si mwanadamu, Mungu kanionyesha, unakufa. Yeye akarudi nyuma akafanya tathmini. Alipofanya tathmini akakuta kwamba yeye ni mtu muhimu, mtu ambaye amesimama na Bwana, mtu aliyemtumikia Bwana, mtu ambaye hakuwa na makona, mtu ambaye hakuwa na siasa kwenye kazi. Alipiga kazi ya Mungu kweli kweli. Alipogundua tathmini yake iko vizuri, akageuka. Biblia inasema akageuka ukutani, akaziuliza mbingu, akamuuliza Bwana, wala hakuhangaika na huyo aliyemletea ujumbe. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati ule au hata wakati huu, huwezi kumpelekea mfalme ujumbe wa kufa. Ukimpelekea mfalme ujumbe wa kufa, na wewe utakufa hata kabla ya mfalme kufa. Isaya anaingia kwa mfalme, anamwambia Bwana muumba mbingu na nchi amesema utakufa. Isaya anatoroka, anakimbia. Kwa nini? Ametoa ujumbe mbaya. Baada ya siku chache Bwana anamkamata, anamwambia rudi tafadhali, rudi upeleke ujumbe tena. Kibinadamu anafikiri sasa nikirudi ndio wananimaliza, lakini Bwana akamwambia nenda tu. Akarudi. Sasa ana ujumbe mzuri. Aliposikia ujumbe mzuri ndipo akasikia nguvu, akasema hata nikikamatwa nitawaambia Bwana amebadilisha utaratibu, sasa ataishi. Akaenda kwa ujasiri mpaka ikulu, akamwambia sikia, e mfalme, Bwana wa majeshi anasema amesikia kilio chako, utaishi, umeongezewa miaka 15. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya tathmini. Mshike mkono jirani yako, mwambie tathmini. Huyu ndugu alijikagua, akagundua alikopita, akagundua miaka ya utawala wake, hajafanya chochote kibaya. Ndipo akawa na ujasiri wa kuomba maombi, akasema, e Bwana, siwezi kufa kizembe namna hii, siwezi kufa kifo cha ajabu ajabu namna hii, bado nina mzigo wa kufanya kazi yako. E Bwana, nimekwenda mbele zako kwa adabu. Kama huna tathmini huwezi kueleza namna hii. Huwezi kusema nimeenda mbele zako kwa adabu, nimekutumikia vizuri. Kulikuwa na vitu ameonyesha alivyofanya. Ndio jana nikawa nasema hata vile tunavyofanya, yani sadaka tunazofanya, tunazotoa, ziko sadaka za muda mfupi na ziko sadaka za muda mrefu, zenye sauti zinazoimba, zinazotangaza maisha yetu. Nikasema, nikawapongeza hao waliojenga jengo hili. Hongereni sana ninyi mliochangia kujenga jengo hili. Hatukujengwa katika misingi hiyo, hatukutazamishwa namna hiyo, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba wote watakaokuja humu na kubarikiwa bado wanabeba baraka yako wewe uliyechangia, wewe uliyetoa, wewe uliyejenga. Kila atakayemshukuru Mungu, kila atakayesema FPCT Murusi iko vizuri, sadaka yako kama iliwekwa hapo, baraka ya Mungu lazima ikujie.
Mbili sijui na ngapi, bado inaimba mpaka leo. Usipoteze matumaini yako. Na nikasema jana kwamba FPCT Murusi tunayo heshima ya kutosha. Biblia inasema tujisifu japo kidogo, japo kidogo. Jamani, japo kidogo. Kila mtu na aipime kazi yake, alafu hauna sababu ya kujisifu kidogo nafsini mwake, wala si kwa wenzake. Mnakumbuka kwa miaka michache, sijui ni ngapi, tumefanikiwa kufungua matawi mangapi? Mangapi? Tulianza Wazi, tukaenda Juhudi, tukaenda Mkombozi, tukaenda